Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 11 ya mashine safi hii hapa wanaita Your Majesty. Tuliishia hapa wakati mfalme anaanguka alafu akamvuta binti chini. Wakakutana uso kwa uso. Wanasema position, position, position. Basi binti anatoka na mfalme anainuka, kila mmoja anaona aibu. Unajua tena hasi na chanya. Na baada ya kuinuka mfalme anasema, ni makosa yako, kama usingeendelea kunisogelea mimi hapa nisingeanguka chini. Mbona kama una hasira wakati jambo dogo tu hili? Yeoni anasema mimi niko sawa, lakini ghafla anagundua ameumia kidogo mkononi. Hem, tuone. Mfalme anasogea karibu, binti anamwambia, ni kidogo tu. Hapana, hii sio kidogo. Sasa anaanza kumpulizia tete mtoto kumpoza binti. Haya bana. Binti anabaki na mshangao tu. Ngoja nimuite daktari mkuu. Mfalme, hii ni kidogo tu, vidonda kama hivi tunaumia kila siku jikoni. Mimi niko sawa. Ah, kumbe ni hivyo. Sikujua. Nitawaagiza wafanyakazi wa jikoni wapunguze ukali wa visu. Amna, mimi niko sawa na nimeupata mkoba wangu, kwa hiyo nahitaji kuondoka. Una maana gani utaondoka kwa sababu ya mkoba? Ndani ya hili begi kuna nini ndani ya begi? Kuna mangruki ndani ya begi. Sasa mfalme bado hajamuelewa, lakini binti anapoangalia kitabu hivi, kitabu hakipo. Kama unakumbuka kilipotea baada ya mfalme kukiita kitabu chake Mangruki. Kimeenda wapi? Sasa binti anaamua kumwaga kila kitu chini, anakitafuta kitabu chake, lakini anagundua pia na simu yake haipo. Mangruki yangu! Mangruki yangu! Mfalme anajaribu kumtuliza, anamuuliza kulikuwa na kitabu kwenye hichi kipeto? Huu mkoba umeupata wapi? Songjai alinipatia. Songjai ndio yule katibu mkuu. Binti anachoka sasa, inabidi wamfuate katibu mkuu, wamuulize kitabu kiko wapi. Mimi kitabu sijakiona. Una uhakika? Mfalme, kwa nini mimi nikudanganye? Haiwezekani bana, kilikopo humu ndani na hakika kilikopo humu ndani. Kama umekificha, mimi naomba tu bana unipe. Nimeshakwambia mimi sijakiona bana. Kama ningekiona singekuwa nimeshakirudisha. Hey, hii ishakuwa kesi. Mfalme anasema mpishioni, inawezekana kilichomoka kwenye begi kikaangukia sehemu nyingine kule kwenye poromoko. Amna, vitu vyangu vyote viko hapa, wallet, lipstick. Kwa nini kitabu kisiwepo? Kama sio hivyo, kuna sababu gani nyingine? Hebu jiulize, katibu mkuu atafaidika nini kukificha kitabu? Huwezi jua. Nimekwambia bana, mimi sijachukua. Unaonaje tufanye hivi? Wageni wakishaondoka, nitawaagiza watu wangu porini waende kukitafuta kitabu, na kama wasipokipata, nitauagiza ufalme mzima ukitafute kitabu. Unaonaje? Hiyo ni ahadi ya kweli. Mfalme, nahitaji kweli kurudi nyumbani kwetu nilikotoka, kurudi tena miaka ya mbele. Sasa wakisikia hivyo wanaona da, jamaa anambia wewe mwache tu. Sawa, naelewa unakitafuta hichi kitabu, kwa hiyo nitakutafutia kwa nguvu zangu zote. Haya sawa, itabidi tu niendelee kusubiria tena. Haya bana, basi binti anainuka na kipeto chake, anatoa heshima, alafu ni wakati wa kurudi zake jikoni. Sasa huku jikoni, hey, hawa sijui wameiba wapi hii pombe yani. Wanataka kunywa pombe. Bongsiki anawajaza ujinga. Hii pombe ni ya kihistoria, ni pombe ya zamani tamu kweli kweli. Aliyegundua mwenyewe alipoinywa akasema sitaki kuimeza, nataka ibaki tu mdomoni. Na baada ya kuwajaza ujinga, wanapiga cheers. Kila mmoja anaanza kupiga, lakini wakiwa wanakunywa hivi, huyu si anamuona Yeoni. Hey, kazi imeingia hapo. Inabidi wafiche kila kitu, maana huyu si ndo mpishi mkuu bosi, kibosile. Anapofika wanamsalimia, lakini tayari ameshaona kuna kitu wanaficha. Naona umefika mkuu. Ndio, lakini nimechelewa kidogo. Sasa ananusa hivi, anauliza hii ni harufu gani? Mkeka umeshaungua tayari. Mnakunywa pombe? Anachukua bakuli, ananusa hivi. Anasema hii ni pombe hii. Bongsiki ndo ametengeneza hiyo pombe akasema ni nzuri. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaonja tu. Hey. Hii inaitwa soktaju. Nimeitengeneza kwa siku 7 na leo ndo nimeifungua ili kuionja tu. Sasa binti anafanyaje hapa? Anawapa adhabu au? Sasa Bongsiki anasema kwa sababu amewakamata basi na yeye aonje hata kidogo tu. Kama ishakuwa noma ishakuwa noma. Dada, onja kidogo tu au hauwezi kuhimili pombe? Hamna, na naweza kuhimili. Anaangalia hivi pombe hiyo hapo. Wanatetemeka hao, akikataa ni kesi, akikubali at least atakuwa ameshiriki. Lakini haya ni makosa makubwa, maana binti amelewa sasa. Na akilewa huyu anaanza kuimba kijiko ndio maiki. Analalamika tu, wapi huku nipo nateseka mimi. Subiri kwanza. Mziki huwa haunogi bila kuwa na biti, eh? Kwa napoimba mimi nyie wote mnapiga kunkunka, kunkunka. Kwa mnataka nyie mnipigie mimi biti, eh? Sasa wanaanza kunkuncha, Kunkuncha, yeah, kunkuncha yo. Anaanza kupiga mistari, mimi ndo Konde Gang, mkali wa Mbagala. Usijiite Konde Gang kama huna hela. Lakini ghafla anazima. Na hao wakiwa wanashangaa, anainuka tena. Mimi sijazimia, mimi mgumu kama upepo, nikipuliza hapa, fu, mdomo unanuka huo sio poa. Sasa anaimba, anaanza tena kulia, manguluki yangu jamani. Yani hawa leo shughuli wanayo. Anawainukia kuntuncha. Alafu anaambia hebu nukeni mcheze. Yani hii ni show ya kibabe ya ndundu ncha. Leo jiko limeingiliwa, ni mikono juu. Inapigwa tu ndundu ncha, ndundu ncha, yeah, ndundu ncha, yo ndundu ncha. Wakusheki wanasheki, wakudensi wanadance. Yani sio poa. Haya ni episode ya 10 hii hapa, na mida ya usiku ndio binti anaamka. Yani alicheza mpaka akazima. Na anaamka kichwa kinamuuma kweli kweli. Unajua hangover inazaba kweli kweli kichwani. Anavyoamka anashangaa, Geumwe, nimefikaje huku? Mbona nipo chumbani? Ha, chakula cha jioni. Usijali, mfalme amemwagiza mpishi Bongsiki ampikie chakula cha jioni. Ah, sawa. Lakini kuna kitu ulisema sikukuelewa. Mangulu. Manguluki. Jamani Mangulu. Ulipokuwa unalia ulikuwa unasema hivyo. Ina maana ukumbuki? Geumwe, leo nimelipata lile begi langu lakini Manguluki hujaikuta. Umejuaje? Ulipolewa ulikuwa unarudia rudia kusema hilo neno, yani mpaka utaka kunipasua masikio yangu. Ah, kumbe. Yani nilidhani nimepata nafasi ya kurudi zangu nyumbani. Sasa mimi nafanyeje mimi? Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi hivyo? Mfalme sema kuahidi kwamba atakusaidia kutafuta hicho kitabu. Yaani kusikia hivyo anashtuka. Nimekwambia mpaka hilo. Yaani hii ni mara ya 35 unaniambia. Hata hivyo, kama mfalme anakusaidia kutafuta hicho kitabu, na uhakika ni lazima atakipata. Haya bana, binti akaona haya sawa sawa basi mimi nalala bana. Ngoja tu nipumzishe kichwa kinagonga gonga kinauma. Wakati huo upande wa pili, mfalme naye yuko na stress, yani ana mawazo kweli kweli. Anadai kwamba anataka kurudi alikotoka. Anakumbuka maneno ya binti ni kiasi gani anataka kurudi alikotoka. Kwa hiyo anabaki anajiuliza, ni wapi anakodai kwamba anataka kurudi tena? Miaka ya mbele. Yani hii inamuumiza mfalme kichwa, maana kiukweli hataki binti aondoke, yani anatamani waendelee tu kuwa wote. Haya, kesho yake kwenye kikao sasa. Unamaanisha wageni kutoka China wamekataa kula chakula cha Joseon? Ndiyo mfalme, ndivyo waziri Yo alivyoniambia, maana yeye ndo aliyempokea hapa mjini. Sasa kama mnavyojua hii ni siasa, kwa hiyo naomba nielezee kwa ufupi tu kinachoendelea hapa. Ni kwamba baada ya yule mgeni kutoka China kukataa kula chakula cha Joseon, baadhi ya viongozi wanaamini anafanya makusudi ili ionekane hawamjali na baadaye awapige faini kubwa, yani awaombe vitu vingi zaidi. Kwa hiyo hapa wanajaribu kuwaza wanafanyeje, na mmoja anatoa wazo kwamba kuna wapishi wazuri sana ambao ni wa China wapo Joseon, kwa nini wasiwachukue hao wakapike? Lakini mfalme anasema hapana, na kila mtu anamwangalia ana maana gani? Anawaambia wawaache wakae na njaa. Nini? Viongozi wanashangaa, wakae na njaa? Wanamwambia mfalme kama akifanya hivyo inaweza kuleta shida baadaye. Kwa hiyo ni bora watafute namna ya kufanya ili waweze kumfurahisha huyu mtu, maana nchi ya China bana inaweza ikawazingua. Lakini mfalme anawauliza viongozi gani mnakuwa waoga hivyo? Na huyu anasema mfalme yupo sahihi, maana sisi kama viongozi hatuwezi kupoteza muda tunamhofia mtu mwingine. Inatosha. Nimesikia amekuja na wapishi watatu, kwa hiyo siamini kwamba anashinda na njaa. Na pamoja na yote hayo, tusifanye mambo kwa kupelekeshwa na mtu mwingine. Mnanielewa? Ndiyo mfalme. Basi kikao kinaishia hapa, tuendelee na utaratibu wetu. Ndiyo mfalme. Haya basi, mfalme anainuka, ni muda wake wa kutoka sasa, anaondoka maana kikao tayari kimeshaisha. Lakini baada ya kutoka tu taharuki inazuka. Watu wanajiuliza mfalme anawaza vitu gani huyu? Yaani woga wao wote wanaogopa China. Enzi hizo inaitwa Ming Dynasty. Sasa wakiwa wanaendelea kunong'ona, anasogea Dongjae mbele, anawaambia jamani, hamjamuelewa mfalme vizuri. Hamaanishi kwamba tuache wageni wakae na njaa. Ndio maana akatuambia utaratibu wetu uendelee. Yaani chakula tunaendelea kuwapa, lakini wasipokula shauri yao. Anajaribu kuwatuliza pressure mawaziri waoga. Upande wa pili jikoni, Enuchi amekuja huku ana pressure kweli kweli. Anasema kuna wageni wamekuja hawataki kula chakula chetu. Sijui tunafanyeje yani, sijui tutapika chakula gani ili hao waweze kula. Hawataki kula chakula chetu. Kwa hiyo ni kweli safari nzima wamekaa na njaa. Na mimi ndo nimesikia hivyo. Nimesikia kwamba huyu mgeni ni Enuchi na anafahamika sana kule China kwa kuwa na mdomo unaofahamu ladha ya chakula kama mfalme wetu. Ni Enuchi. Sasa wanaambiwa kwamba huyo mgeni ni Enuchi ambaye amemlea mfalme wa China tokea akiwa mtoto. Kwa hiyo kule China ni mtu anayeheshimika sana.
Basi kama ni hivyo itabidi nimwandalie chakula ambacho hajawahi kula kabla. Kuna chakula kama hicho kweli? Ndiyo. Sina uhakika kama atakipenda, lakini nimewaza kitu. Hapo afadhali, lakini bado nina wasiwasi. Nasikia huyu mgeni ni mtu mwenye hasira hasira. Hata mimi nimesikia hivyo, na pia nimesikia amekuja na wapishi wake kutoka China ambao amekuwa akiwashindanisha na wapishi hodari wa Joseon. Na wewe kumbe umesikia hizo habari? Nasikia amepita Uiju, Pyongyang, Yangju na kote wapishi wake wameshinda na kuwaaibisha wapishi wa Joseon. Sasa hiki ni kipengele, binti anawaza anafanyeje hapa. Wakati upande wa pili hatimaye leo wanakutana mfalme na mgeni. Unajua mgeni alikuwa amefika lakini alikuwa hajafika jumba la kifalme. Sasa wanakutana hapa, mfalme anampokea. Na uhakika umechoka kwa safari ndefu, na pia nimesikia chakula cha Joseon kimekushinda, jambo lililokupa wakati mgumu. Na mgeni anamjibu kwa Kichina kama kawaida. Anasema amekuja na wapishi wake, kwa hiyo hajashinda njaa. Basi lazima watakuwa ni wapishi hodari sana. Anasema hawa sio wapishi wangu tu, bali pia ni walinzi wangu, yani mabodyguard. Sasa anaanza kuwatambulisha, na wakati huo huku Bongsiki naye anawatambulisha. Anasema wa kwanza ametokea ukoo wa Sichuan. Huyu jamaa ni legend, amewashinda wapishi wengi wa hoteli kubwa na kuchukua mabango ya hoteli zao. Na mtu mwenyewe ndio huyu hapa, Jinmu Mchongo, wanamuita Tang Bailong. Lakini mimi nitakuwa namuita Jinmu hivyo hivyo, Jinmu wangu wa mchongo huyu wa mtumba. Sasa binti anacheka, anasema story gani hiyo? Mbona kama uongo? Mimi naona kama story ya kutunga hiyo. Ila endelea tu, endelea. Na wa pili ni binamu wa Tang Bailong. Huyu binti ni mtaalamu wa kuchanganya vyakula vya nchi zingine na vyakula vya China. Yaani kiufupi huwa anatengeneza vyakula vipya. Na jina lake wanamuita Ya Fakes You. Mimi naona huyu anatakiwa awe mchunguzi wa vyakula. Haya, mtu wa tatu wanasema ni mtaalamu wa visu. Yaani huyu jamaa kwa visu sio mchezo. Anajua kukatakata vitu, yani hata ukimfunga macho yani yuko vizuri kabisa, hana shida. Na jina lake wanamuita Kong Wenli. Yaani hawa jamaa ni wapishi lakini wanapiga kung fu vibaya mno. Okay, naona wako vizuri. Inaonekana wote ni wapishi wazuri sana. Kiukweli yani wapishi kama mimi hatuwezi kushindana na wapishi wabobezi kama wale. Yaani hawa tayari wanaogopa. Vipi utaweza kweli? Lakini binti hana pressure. Hey, kazi ndogo, twendeni twendeni. Wakati huku bado wanatambishiana. Jamaa anamwambia mfalme kwamba wapishi wangu watakupikia chakula ambacho hujawahi kukionja kwenye mdomo wako. Na mfalme anasema asante sana, nasubiri kwa hamu. Lakini pia mwambie na sisi tuna mpishi wetu wa kifalme atakayeweza kukuonyesha utamu halisi wa chakula chetu cha hapa Joseon. Jamaa linamcheka alafu linaanza kumpa majibu. Na mfalme anaambiwa na mkalimani, anasema ameshasikia habari za Gwenyeo, kwa hiyo na yeye anasubiria kwa hamu. Sio muda mrefu utajionea mwenyewe. Haya, hii ilikuwa ni mapokezi tu baba, sio poa. Yaani wanapokeana kwa kutambishiana. Na baada ya hapo sasa wanaelekea ndani. Haya, upande wa pili jikoni maandalizi yameanza. Binti ameanza kuandaa chakula cha kuwakaribishia wageni. Anamwambia na hii ndio silaha atakayoitumia kuwashinda wageni, inaitwa bata, yani siagi. Wanaiangalia bato, boto, balta. Hii itaweza kweli kuwafurahisha wageni? Hakuna kitu kizuri kama chakula chenye sukari ukiwa umechoka. Na na uhakika hao wageni wamechoka na safari ndefu waliosafiri. Ngoja tuone kama chakula chenye sukari kitawafurahisha. Lakini kwani hii umeitengenezaje? Unaitengeneza kwa kuchemsha maziwa ya ng'ombe, alafu unaweza kukusanya vilivyogandaganda pale juu ya maziwa. Kumbe ulivyokuwa unafanya tokea juzi ndio ulikuwa unatengeneza hii. Haya, upande wa pili kwa mfalme na mgeni. Mfalme kuna kitu amekisoma hapa kimemkela kweli kweli, na amenuna. Sasa anamuuliza mgeni, ina maana pamoja na zawadi zote tulizowaandalia nataka tuongezee na wanawake 50 kwa juu? Na Dongjai anasema mbona tulikubaliana hatutawapatia tena binadamu kama zawadi? Una uhakika kweli hayo ni maagizo ya mfalme? Na mgeni anasema ndiyo, yote haya ni maagizo ya mfalme. Mimi nafanya kila kitu kama nilivyoagizwa na Empire. Sasa kwa nini mfalme wa China abadilishe mawazo yake bila sababu yoyote ya msingi? Maana tulikubaliana mara ya mwisho hatutawapa tena wanawake kama zawadi. Na kuhusu kuwapa ginseng, nitaamua kuwapa au kutokuwapa baada ya mimi kusikia zawadi mlizoniletea. Sasa mgeni anaanza kutaja zawadi walizomletea mfalme. Kuna vitabu, kuna makaratasi, kuna madhao fulani, yani kuna vitu vingi sana ambavyo wamemletea. Lakini mwisho mfalme anauliza, mbona hizi zawadi ndio kama zile zile walizotupatia mara ya mwisho, alafu wao wanaomba zawadi mpya? Sasa mkalimani anatafsiri, mfalme anauliza, mbona mnatupa zawadi zile zile alafu nyie mnataka zawadi nyingine? Nini? Mfalme wa Joseon anasubutu kupinga amri ya Empire wa China? Lakini mfalme yuko serious kweli yani. Upande wa pili jikoni, binti yuko busy anaandaa chakula cha kuwa surprise wageni. Sasa mpishi Maeng anaonja siagi, anaisikilizia.
Ah, hii naijua hii. Hii ni suyu, huwa inatumika kwenye kahawa. Hii ni suyu. Ah, nimekumbuka ni kweli zamani siagi mlikuwa mnaita suyu na mlikuwa mnaitumia kwenye kahawa. Ni sahihi kabisa, suyu na siagi ni kitu kimoja. Lakini sasa unatumia suyu kupika kitu gani hicho? Mbona ni kama unatengeneza mandazi? Isijekuwa nawapikia wageni mandazi ya siagi. Na hiki chakula cha leo kinaitwa Haya, binti amalizie kusema ni jina gani, lakini hatimaye chakula kipo tayari na kinaletwa mbele ya mgeni na mfalme. Na walikuwa wanasubiria kwa hamu waweze kuona uwezo wa Gunyeo. Anapika vitu gani mpaka wanamsifia kiasi hicho. Lakini bila kutuangusha leo Gunyeo ameandaa biskuti za chokleti. Baba, hii sio poa. Maana hata sisi wa miaka hii tunafahamu utamu wake. Sasa jiulize hawa watu wa zamani wakionja biskuti ya chokleti inakuwaje? Mfalme anabaki anashangaa tu. Na hiki ndio chakula gani? Binti anasogea mbele kueleza sasa. Hizi ni macarons mtukufu. Makulong, makulong. Binti anasema hiki ni chakula maarufu sana kwa nchi za Ulaya. Utamu wake utakufanya ujisikie vizuri. Kwani umetumia nini kupika hii? Sasa binti anaanza kuelekeza namna ambavyo ameandaa hii kitu, na baadhi ya viungo anavyovitaja mimi sivijui, lakini ninavyovijua kuna sukari, kuna siagi, kuna mayai, kuna mchele na vingine sijui ni vitu gani. Mgeni anauliza na hiki cha katikati hapa ndio kitu gani? Na binti anasema hicho ni kionjo ambacho kinatengenezwa kwa sukari, mayai, siagi na black sesame. Na kionjo hiki unaweza kukiita cream. Kilimi? Ndiyo, kionjo hicho ni kitamu na kilaini na uhakika kitakufanya ujisikie vizuri sana. Haya, hayo ni maelekezo ya mpishi bana. Anawaelekeza kwamba hiki kitu ni kitu bomba sana. Ameelekeza vya kutosha. Nadhani ni muda wa kuonja sasa. Mgeni akaona okay sawa, kwanza waanze kuonja wapishi wake. Hao wakisema ni tamu basi na yeye atakula. Kwa hiyo mmoja mmoja wanachukua biskuti ili waweze kuonja. Sasa Jinmu anapiga hivi na binti naye anapiga hivi na kila mmoja anasubiri aone matokeo yake yanakuwaje. Ile kutafuna kidogo hivi, bwana bwana. Saa ngapi wasijikuta hapo disco? Wanaanza kuona vimulimuli vya disco, yani zile taa za disco. Utamu utamu sio poa. Ni mwendo wa kutafuna tu. Huyu mmoja anawacheki wenzake, mbona kama wanafakamia sana? Yani ni tamu mpaka wamejisahau. Binti anaenjoy tu kuangalia. Na wengine wanashangaa, vipi tena? Lakini mfalme anaelewa hii shughuli. Jinmu kanogewa mpaka anashindwa kuongea yani. Mgeni akaona, jamaa mbona waniambii nile hawa? Hebu kwanza na mimi nijisevie tuone. Huku Jinmu anamalizia haraka haraka wasije kumwambia arudishe mezani. Sasa mgeni naye anapiga kitu hichi hapa. Anatafuna hivi. Oh, oya. Karibu disco mzee. Huku ndo kwenye utamu wenyewe unakopatikana. Na binti kuona hivyo akajua, isha hii. Shughuli ishaisha hapa. Mfalme naye anaamua kuonja sasa, maana alikuwa anasubiria kwanza wageni waonje halafu yeye ndo afuate. Na baada ya kutafuna hivi kama kawaida, yani utamu sio poa, unadaka wenge yani. Unajihisi upo disco la biskuti. Yani kiufupi anapika mwanamke. Haya, mfalme anamuuliza mgeni sasa, vipi umeipenda tamu? Anamuuliza mtu anajilamba vidole yani. Huo ni utamu sio poa, chocolate hiyo mzee. Hii ladha. Huyu mpishi ni nani? Umemtoa wapi huyu? Huyu mwanamke ndio mpishi mkuu nilikwambia muda ule. Mimi ni mpishi mkuu Yeon Jiang mtukufu. Mgeni anawacheki wapishi wake kwamba wewe nyie, hii kitu mlikuwa mjui kupika au? Mfalme, wacha niseme tu ukweli. Mpishi wako ametengeneza makalong mazuri sana, ni matamu kweli kweli. Lakini ningependa na wapishi wangu wa kuonyesha utamu wa chakula cha China, wala hamna shida. Lakini ningependa uonje chakula hiki katika mashindano baina ya wapishi wetu yatakayoamua zawadi utakazotupa. Anadai kwamba mpishi Yeoni na wapishi wake washindane na upande utakaoshinda ndio utakaoamua zawadi gani upewe. Mfalme anajisemea moyoni kwamba nilijua tu unataka mashindano ili iwe sababu ya wewe kuchukua vitu vingi zaidi kutoka kwetu. Binti naye anawaza Wachina kwa mapishi ni noma, mimi nishindane na Wachina tena? Anawacheki wataalamu hawa hapa, anaona Anamwangalia mfalme, kataa, no no no, mwambie no no. Oh, naona ni wazo zuri sana hilo. Binti anashtuka, hii huyu ana matatizo gani? Amechanganyikiwa au sisi hatujajiandaa? Hawa wamekuja wamejiandaa kabisa kwamba haoni au? Sasa anaamua kumuonesha kwa mkono sasa, kataa, sema no no no. Lakini naona wewe umekuja na wapishi wako watatu, kwa hiyo unaonaje washindane na wapishi wangu watatu? Huku binti ni pressure tu. Ah, wazo zuri sana hilo. Huku binti anasema kuna deki zako nitakutia mngumi wewe. Unawaza vitu gani? Yaani uko serious unataka mechi na hao watu? Mimi naona washindane kwa raundi tatu na mfalme wa Joseon na mimi ndio tutakuwa majaji. Lakini kama ikitokea ni draw, inabidi tumchague jaji mmoja atakayeamua nani ni mshindi. Yeoni anajaribu kumsikiliza mkalimani anavyotafsiri ili aelewe nini kinaendelea hapa.
Ni wazo zuri sana hilo. Anasema kwamba ni wazo zuri sana hilo. Wanapanga tu lakini mpishi kachoka. Basi tutajionea kwenye mashindano. Sawa. Ione kachoka hatari. Hataki kabisa hii kitu, lakini itakuwaje sasa? Basi baada ya hapo anamtoa mfalme pembeni kidogo ili amuulize inakuwaje. Anamwambia nitakiwa unishirikishe kwanza kabla ya kuamua vitu kama hivi. Lakini mimi nilikuwa nafuata ishara ya mikono yako. Ishara gani? Mfalme anamuonyesha, hey, sivi uniambia watatu. Nilikuwa namaanisha useme hapana. Ha, unazidi kunichanganya mimi. Yaani ina maana ulishindwa kunielewa. Unatakiwa mambo ya kisiasa uyamalize kisiasa. Kupika chakula ni siasa. Siasa sio lazima iwe ni madokumenti na mishale na mikuki na mavita. Hata ukitumia chakula kusolve matatizo ya nchi, hiyo nao pia ni siasa. Yaani unataka tushindane haya mashindano bila maandalizi yoyote? Hapana, mimi siwezi. Uwezi? Mfalme, nakuomba hailisha tu haya mashindano, eh? Usiniambie haujiamini kwamba utashinda. Hamna, sio swala la kujiamini au kutokujiamini. Issue ni kwamba hauwezi tu ghafla ukaniambia nibebe uzito wa nchi nzima mabegani kwangu. Mimi naamini wewe ndo mpishi bora ndani ya Joseon nzima. Sasa kama sio wewe, nani afanye? Hebu fanya jambo hili moja kwa ajili ya watu wa Joseon. Oh, naona unielewi wewe. Labda nikuulize swali. Kwa nini mimi nifanye jambo hili kwa ajili ya watu wa Joseon? Wewe ndo mpishi mkuu wa Joseon. Kwa hiyo huwezi kusema huwezi kufanya jambo hili kwa ajili ya watu wa Joseon. Itakuwaje kama nikifeli? Utahukumiwa kwa kesi ya uhaini. Kwa hiyo unataka mimi nihatarishe maisha yangu kwenye mashindano ambayo hata sijapata muda kujiandaa kabisa? Kama ukikataa kushindana na mashindano, utahukumiwa kwa kesi ya uhaini pia. Na na uhakika nitapokea barua za watu wengi sana wanaotamani nikuadhibu. Kwa hiyo ukikataa, yaani unamaanisha kwamba nikikataa nimekufa, na kama nikikubali nikafeli pia nimekufa. Naona umeanza kunielewa. Sasa binti mpaka anapiga makofi. Wow. Kwa hiyo ina maana sina chaguo lingine zaidi ya kushinda tu, japokuwa sina hata muda wa kujiandaa. Mpishi Shanzu wa Tang Dynasty hakuwa mpishi wa kwanza wa kike kwa sababu ya uwezo wake wa kupika. Maana mpishi wa kweli huwa halalamiki muda, bali huwa anachagua viungo vyake vizuri na kupika chakula kizuri sana. Lakini huwezi kutegemea kwamba nitakuwa nahatarisha maisha yangu mimi kila siku. Mimi kiukweli leo nimegoma. Sasa mfalme anawaza namna ya kumshawishi. Kama ukishinda nitakusaidia kuitafuta manguluki kwa ajili yako. Sasa binti anashangaa, lakini sitarusha niahidi kwamba utanitafutia manguluki. Uliniahidi utanitafutia na kuniruhusu niondoke. Nilikuahidi nitakutafutia, lakini sikukuahidi kwamba nitakuruhusu uondoke. Lakini mbona unabadilisha tena maneno yako? Unanitisha. Mfalme anamsogelea karibu, anamwambia ushinde kwa njia yoyote ile. Aisee, mfalme kamgeuka binti ghafla. Haya, upande wa pili kwa Queen Dowager, taarifa zimefika kuhusu mashindano. Mtukufu, tufanyeje kuhusu hili jambo? Nilidhani bado kuna amani na utulivu, lakini ninavyoona mfalme amefanya kosa kubwa sana safari hii. Yaani tuiweke nchi yetu rehani kwa kuyaamini mapishi ya huyu mpishi mkuu mpya. Hata kama mpishi mkuu ana uwezo kiasi gani, hatuwezi kuwa na uhakika kwamba atawashinda wapishi kutoka China. Kwa hiyo hapa lazima jambo lifanyike kabla hatujaingia kwenye matatizo makubwa. Una maana gani? Huyu mgeni alikuja safari hii ni Enuche anaitwa Yukun, si ndio? Ndio, hivyo ndo nilivyosikia. Hizi tabia zake zinaonyesha kwamba haufahamu uhusiano wangu mimi na familia ya mfalme wa China. Kwa hiyo mimi nitaandika barua, utampelekea Empire wa China. Sawa, mtukufu Queen Dowager. Haya, ngoja tuone itakavyokuwa. Na tunakuja upande wa pili kwa Prince Kizauzau. Biskuti zimemfikia mzee. Yaani binti akipika kitu anataka na yeye amletee. Naona na yeye limbwata limeanza kumkamata. Sasa anakula hivi na madam naye anakula. Na kama kawaida ni ukila chakula cha binti yeone lazima uone maluelue, lazima uone msisimko. Yaani kila mmoja aamini mdomo wake, sio macho, mdomo. Aisee, kiukweli huyu mwanamke anajua kupika. Madam kusikia tu hivyo biskuti ikawa chungu. Yaani ana kiroho hicho, sio poa. Ina sukari sana, mimi sijaipenda. Itakuwaje kama akipika chakula kama hiki kwenye mashindano? Mimi naona tutafute mtu mwingine ndio aende kwenye mashindano. Nani? Mpishi Maeng au? Kwa nini unataka kuleta vurugu kwa sababu tu umeshindwa kushindana na mpishi? Inabidi uwe mtulivu usije kuleta shida mpaka pale tutakapokamilisha jambo letu. Lakini fanya ninavyokuambia. Sikia, kuwa mvumilivu kwanza na baadaye nitakuja nikupatie ule mpishi kama zawadi. Sawa, mtukufu. Yeone kisha feli, mfalme ataaibika na Yukun atapata haki ya kuvuna ginseng yote ya nchini kwetu, na hicho kitendo kitatupa sababu ya kumbadilisha mfalme. Kwa hiyo mfalme tayari ameshajiangusha mwenyewe tokea pale alipokubali yale mashindano. Mambo yanakwenda upande wetu. Uwezo mdogo wa yule mpuuzi hauwezi kuwashinda wapishi bora wa China nzima.
Lakini ule mpuzi ana bahati, na kama mfalme akimsaidia, sina uhakika matokeo yatakuwaje. Hata mfalme amsaidie vipi, mpishi Yeoni kamwe hawezi kushinda. Kukusikia unasema hivyo kunanifanya niwe na hamu zaidi ya kuyashuhudia hayo mashindano. Haya, upande wa pili sasa kwa mgeni huku kaletewa hongo ya maana, silva za kutosha. Anauliza, hii zawadi yote hii, niambie nini ambacho unataka? Mgeni anajua hamnaga cha bure duniani. Unajua huyu mfalme wetu akili yake haijakaa sawa. Kuna muda huwa anachanganyikiwa na anaanza kuona maluelue. Aisee, unasema kweli? Na kila anapochanganyikiwa anafanya maamuzi mabaya yanayoiumiza nchi. Kwa hiyo tunataka tuliondoe hili tatizo na kuomba sana upeleke ujumbe huu kwa Empire mwenyewe. Unamaanisha mnataka kumbadilisha huyu mfalme? Sasa mimi nafaidika na nini kwenye hichi kitu? Tutakusaidia uweze kushinda haya mashindano ili mfalme akupe chochote unachokitaka. Badala ya wanawake 50 unaweza kuomba 100. Badala ya kuomba ginseng kiasi fulani unaweza kuomba haki ya kuchuma ginseng yote nchi nzima. Mawazo yako kiukweli nimeyapenda sana. Lakini mashindano tunaweza kuyashinda hata bila ya msaada wenu. Kwa hiyo wewe unataka kutusaidia nini? Mtukufu, mpishi mkuu wa Joseon ana uwezo mkubwa wa ajabu. Chakula chake si umekionja? Kwa hiyo naamini unafahamu. Itakuwaje kama nikikataa? Sasa huyu jamaa anatoa kitabu fulani cha hongo zote ambazo huyu Enuchi alishapokea na kuzifikisha kwa mfalme wa China. Umeona? Na huyu Enuchi ana mind, unanitishia mimi? Haujui kama mimi ni mwakilishi wa mfalme wa China? Mimi sikutishii mtukufu. Kwanza hichi kitabu nakiacha hapa hapa, na kwa uhusiano wetu wa muda mrefu naamini kwamba utatusaidia. Uhusiano wetu sio? Haya bana, hii ni kazi ya Prince eh? Prince anafanya mambo yake kimya kimya kama fala fulani, lakini nyuma pazia ni mtu hatari sana. Jamaa anaondoka sasa baada ya kuweka mambo sawa, na baada ya kuondoka Yukun anawaita wapishi wake wakina Jinmu. Anawaambia hako ni katapeli kamoja tu, lakini kwa ninavyoona hii nchi ilivyogawanyika baina ya mfalme na watu wake, naona mwisho wake umekaribia. Una maana gani kwa kusema hivyo? Maana yake wewe haikuhusu, lakini nimeambiwa huyu mpishi mkuu hapa ana uwezo mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yale makoloni ya mchana yale sio kitu, ni ujanja ujanja tu. Yale hawezi kumaanisha kwamba anaweza. Hebu chukulia serious hili jambo. Sifa ya nchi yetu ipo rehani hapa. Iwe ni ujanja ujanja au sio ujanja ujanja, bado nina hamu ya kufahamu uwezo wa wapishi wa Joseon. Unaonaje ni wajaribu? We Feksu, tulia. Bailong, sawa mtukufu. Tunatakiwa tuyatumie haya mashindano kama nafasi ya kumdhalilisha na kumwaibisha mfalme wa Joseon. Kwa hiyo unataka kuwajaribu? Niachie mimi mtukufu. Sasa ghafla unasikia kitu, kuna mtu anawasikiliza hapa. Hai, hawa watu wako chapu vibaya mno, ni wapishi lakini ni noma. Binti anawahi kuangalia huyu ni nani? Kwanza inarushwa hiyo kisu, inamkosa mtaalamu, anaruka ukutani. Nani huyu? Kumbe ni mtaalamu Gildong. Sasa huku binti anawatuma wanajeshi wakamkamate huyo mtu. Na Gildong anakimbia kweli kweli na kuja kujibanza sehemu. Kafuata nini huku huyu? Anasema Mungu wangu, yani wamehisi uwepo wangu. Hawa jamaa mbona wanatisha sana. Haya bana, kwa leo tunaishia hapa. Hii ilikuwa ni episode ya 11 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Tukutane tena katika episode ya 12. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.